العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منع عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن صار إلى نهجه وسن بسنته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Atukuzwe Allah, atajwe Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake na utukufu wake. Tumejaa kwa nuru na mapenzi baina yetu, kama jinsi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu, kwa jina ninaitwa Yahya Hassan Ramadhani, ni kiongozi wa harakati Muslim Burial Service. Anapoondoka mmoja wetu kuelekea kwa Allah, basi mimi nakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na kuweza kumshughulikia. Ni ndugu zenu kutoka katika mji wa Durban. Tumeleta umoja wetu kwenu nyinyi ambao ni ndugu zetu taifa tofauti, kuja kuonyesha kama tuko pamoja, na wanakupeni salamu ndugu zetu ambao tuko nao kwenye mji wa KZN, KwaZulu Natal, ambayo ni Durban ama Durban. Wanakutoleeni salamu wakisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usia wangu ambao nimekuja nao kutokana na yale ambayo yaliyozungumzwa hapa, ambao wakisema sisi ni mabustani yaliyotoka kwenye glama. Anasema mshairi mmoja, dhakir bituqa qauman ghafula, wakumbushe watu nyoyo zao ambazo zimelala. Qauman ghafula, ambayo ni kitu ambacho mshairi amekipigia mfano wa mmea. Mmea kama haumpi virutubishi ukamwagilia maji, bila shaka hauwezi ukaona natija yake, hawezi akachanuka na akatoa yale ambayo unayokusudia. Na bila shaka glama hii misingi mikubwa ambayo iliyojenga na ikafika hapa ambapo ilipo, ni kitu kimoja ilichokitanguliza ambacho ndicho alichotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufanya jambo lingine lote lile, akatanguliza ndani ya Qur'ani pale aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ameanzisha jambo ambalo ndio jambo la kwanza ambalo ni ilmu. Kabla mtu haujaswali, haujatoa zaka, haujaenda hija au nia na vile vilivyomo ndani ya dunia, kwa sababu mtoto atakuheshimu, mke atakuheshimu, na hawa ambao tuliowaarifu kwenye sherehe yetu kwa sababu ya ilmu ambayo wamepita pambele yetu, glama ikaonesha ikasimamisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haikusimamisha eti ni ukoo fulani, labda umaarufu fulani, cheo cha mtu, wametangaza kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndiyo maana akamalizia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man yuridllaha bihi khaira, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri. Allah akikutakia kheri, ndugu yangu, yufaqihuhu fi din, anakufungulia kifua cha kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi ninakuhusieni ndugu zangu, tukimbizane na tushindishane kuitafuta elimu ambayo iliyotuanzia glama ikatengeneza na ikawekeza katika umoja huu ambao imeandika katika lugha tofauti. Haikuchagua huyu ni Mburundi ama huyu ni Mtanzania ama huyu ni Mnyarwanda, imechukua sote tuwe katika kitu kimoja, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Namalizia nikisema ndugu zangu, msikubali uhasama na ukakasi katika umoja huu tunaouona. Nadhani mara kwa mara nikija kwenye sherehe zenu ninakutie muwe na jambo la umoja. Toweni ikhtilafu kati yenu, amrisheni, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ndiyo misheni ambayo ilikuja nayo Subhanahu wa Ta'ala, alitutumiza sisi umma wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakutakieni kheri na umoja wenu. Allah atuhifadhi na atuongoze katika njia yake sahihi. Assalamu alaikum.
Nataka niombeni samahani na.